Halo habar yar.
Hee.
Magacaa?
Canab.
Canab ayo?
Canab Duqfaar.
May aabbaha.
Sheekada gabadhii 12 sano jirka ahayd ee odaygii 65 sano jirka ahaa uu qabay ee uu sheegay inuu guursaday ee ka dhacday magaalada Nairobi ayaa barihii bulshadii oo dhan isla haysata. Dhacdo la yaab leh ayna noqotay dhacdadaasi. Waynu eegi doonaa saaxiibayaal qaabka loo hadalhayo arrintaasi iyo weliba ninkii oo xabsiga la dhigay. Ugu dambeyn waa la xiray ninkii. War gabar yar oo 12 sano jir ah ayuu soo xariistay. Gabadha qaabkee lagu ogaaday marka in uu guri ku qabo? Qaabkee lagu ogaaday? War deriska qaylada gabadhaasi ka seexan waaye, ka gadaalna report gariyey. Marka ay caawa gabar derisa atiin ay qayliso, habeen dambe ay qayliso, gabadhiina la arkayo, habeen saddexaad ay qayliso, mid afraad ay qayliso, almost one week ay qaylinayso, shaki wuu imaanaya. So waxaa la isdhahayaa marka meeshan caruur ama qof badbaado u baahan ayaa ku jira. Oday 65 sano jir ah ayaa gabadhan qabi. Waxa uu leeyahay waan qabaa. Sharciga Kenya ma qorayo in under age cunug ah ama gabar under age la guursado. Gabadhu hadday ka yar tahay 18 sano waa under age, xitaa hadday jirto 17 years waa under age. Ninkii horta ugu dambeyn waa la xiray. Kaaga daranaya ninkan sharci ayuu gabadhaasi uu markaasi u sameeyey oo dhalasho ah, dhalashada dalka Kenya. Sharcigiisa ayuuna ugu jaray. Sharciga gabadha waxaa uu qoran dhalasho haystaa, dhalashada gabadha waxaa uu qoran in isaga uu dhalay. Magaciisa ee dhiiga magaciisa ku qoran in uu isaga dhalay. Horta ninkii waa la qabtay. Arrintanna waxay noqotay arrin runtii laga wada argagaxay gudaha dalka Kenya. Gudaha dalka Kenya arrintan hadalheen gaar ah ay markaasi ka dhex dhalisay. Runtii hadalheen yar xitaa ma aha. Hadalheen runtii aad iyo aad u xooggan oo guuxeeda baraha bulshada gilgilay ee markaasi sheekadani ay ka dhalatay. Bal soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa qaabka loo hadalhayo sheekadan, qaabka ay ku dhacday, weliba sida ay u dhacday aynu barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibayaal, muuqaalka la garay dhammaantiina saaxiibayaal, sheegaray dhammaantiina saaxiibayaal, la wadaaga saaxiibtina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog u gaaro. Dhacdada ka dhacday Kenya magaalada Nairobi, oday Soomaaliyeed oo 65 sano jir ah, almost 70 years u socda, almost 70 sano jir u socda oo cirada ay yaabayso ayaa waxa uu leeyahay waxaan qabaa gabadhan yar ee sibiga ah ee aadka iyo aadka u da'da yar ee wejigeedaba laga akhrisan karo inay da'yar tahay oo runtii aad iyo aad ay u yar tahay, guurna aysan gaarinba. Horta ninkan sharciga Kenya waxa uu ka qabo ayaa la marsiin doonaa. Bal saaxiibayaal, waxaan rabaa in muuqaalo arrimahaas ku saabsan oo qaababka loo hadlayo sheekadaasi, qaabka ay u dhacday oo ishiinu ay macallin idin tahay aan idin daaro, waa in wada daawan. Bal ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikraddaana qaybta hoose faalada ay nagula wadaagta maxay kula tahay?
Hallow, waxaan halkan kala hadlayaa haweenka jooga dalka Kenya, geeska gees meelaa joogtaanba, warkan iga hooya. Waxaa soo baxay nin la dhahayo Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria yaa waay markaas weydiiya. Geoffrey Mosiria waa nin u dooda xuquuqda ilmaha iyo haweenka iyo qof kastoo dulmisan wuu u doodaa. Waxaan arkay clip soo dhigay oday jira almost 65 years jira odaga, gabadhan waxay jirtaa 14 years ay jirtaa. Dad isku qalma oo macnaha isbarbar imaan kara ma jirto. Nikisema kweli hata wanaonekana huu mzee kama ni wazimu, kwa sababu ndefu hapa anachora na kalamu hapa. Hiyo ni kalamu hata inta way caddahay, inta way madowdahay, katikati ni kama kalamu macho hivi. Odagaas kama helin, raalli ahaada. Odagaas waxa waa xaalkiisu ma fadhiyo. Waxaan hubaa marka hooyadii gabadhaas dhashay baahi iyo duruuf jirta awgeed inay odagan ugu dartay. Uu yiri adduunya ay kala socoto, Nairobi baan dejinaa. Waryaa guri fiican xataa ma dejin waayo gabadha. Guriga uu dejiyey alla waa ii sawiraya si uu egyahay. Guriga uu dejiyey xataa ubaxaas yarkaa guri la geeye miya? Dhaqan baan weligeen Soomaalida ulahaay in oday 80 jira gabar qoorta loo geliyo. Laakiin marka oday gabadha lagu daro badanaa waxaa laga faa'iidaysan jiray dadka baadiyaha masaakiinta baahida. War baahida waa xunta. Ee anigu walba waxaan dhihi lahaa yaa Geoffrey Mosiria laftigiisa aenda huko hooyada oo gabadhaan dhashay ajua maneno namna gani say ugu dartay. Marka waxaan idin dhihi lahaa rekenyow, nin aadan dulmin ha dulminina.
Laakiin inta dulisanow, lambarka Geoffrey Mosiria wuxuu ku qoran yahay TikToka pagekiisa, galaysiin pagekiisa ku qoran yahay. One phone call, Geoffrey Mosiria nin cayaara ma ah. Caawa markaa wacdi beris waxuu kula joogaa. Thank you, Geoffrey Mosiria, madaxa korkiisa noo saaran tahay. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, xaqeena waa noo soo dhicis. Weliga baan waa ku taageeri jiray, haddana soo maaha. I will appreciate shaqada aa qabatay.
Canab Nuur.
Muulize hiyo maswali. Muulize.
Canab maxaa lagugu daraa? Canab Nuur. Kuna majina yake na anaitwa Canab Nuur.
Eh.
Meeqa sanaa jirtaa? Eh?
Jina baba.
Meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sano? 10. Haa, ku qabaa. Haa.
Gabar 10 sano jir ah oday 60 jir lasoo daba dhigaayo, ka war musiibadaas Ilaahay idinku dhaariyo Soomaaliye. Dariskaa kusoo baxeen ayadoo ninkan, maxaa la dhihi jiray, sida naag camal uu galmoonayo, ooyinta ee ooynaysa darteeda oo ee dadkan ay arkeen. Saa markii la fiiriyeyna ninka weynaaba gabadhii guri ku haysta waa albaabka marka la furo banaanka lasoo bixiyey. Taas markii waxaa kasii daran baasaboorka asiga baasaboorka oo markii bixi la dhaho wuxuu ku wataaba gabadha si loogu dhigin inuu aabaheed yahay. Baasaboor feegaa loo soo sameeyey gabadhan aabaheed inuu yahay marka uu soo wadanaya, yani qofka soo loogu shakanin loo dhigin gabadhan yaa gabadhan maxaa u wadataa, waaba naagtiisa buu qabya. Alla Ilaahay rabbi raxmaano, alla maxaa dadka masaakiinta xaq laga galay, alla saqiirada maxaa xaq laga galay, alla saqiirada maxaa xaq laga galay. Gabar yariis 10 jir ah weliba qaangaarin, oday 60 sano lagu daraa, aniga xataa nafteeda u quurin. Cadaalad daradaas ka waran guys. Qaangaarin boodi cunug nin lagu daro, kawar Ilaah idinku dhaariye. Odaygan haddana cunug ayadoo ku fac haddii lagu dari lahaa xataa maxaa kaa baabi'i lahaa? Oday weyn oo aniga 30 jirka eh nafteyda aa u quurin, odaygaas aniga nafteyda uma quurin, anigaanan isku quurin, ka waran gabadha yariista la siinaayo. Hadal aan sheega makasaay, wallaahi hadal aan dhaha ma aqaani, hadal aan dhaha ma aqaani. Ilaahu caruurta u gargaar, Ilaahu caruurta u gargaar, rabbiyo raxmaano. Kenya waa wadamada oo ilmaha under age la guursan karinay kamid tahay. Hal la xira ninkaase, dil toogashaa lagu xukumo. Odayga xunoo foolxumada badan oo urka badan leh. Gabadhaan hadda fiir, Ilaah idinku dhaariye, markay wadan kale kasoo tagta ama dhibaatada ee soo marta, marka maskaxiyana u xanuunsana, ilmaha maxaa loo baabi'inaa? Ilaah idinku dhaariye. Hadal aan dhaha wallaahi makasaay.
Saaxiibayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunkan xikmad ma ka maaranto. Gabadhan 14 sano jirtaa, ninkan 46 sano jira. Maalinkan maanta ee qofka aqli iyo damiir leh oo wax og oo qaangaara oo miirkiisa tamaam yahay oona isdhinatiraynin, gabadhan iyo ninkan inaysan isku qalmin uu ogyahay. Gabadhan waxay ku jirtaa waqtigay wax bara lahayd, waqtigay jirkeeda kori lahayd, waqtiga muxuu ahayd aqligeeda iyo maskaxdeeda la dhisi lahay ku jirtaa. Hadda hadday hooyo noqoto, qofkay hooyo u noqotana waxba uma tarayso, ninkan lagu darana waxba uma tarayso, waxba kama faa'iidayo 100%, ilaa ayada unbaa dhib qabto. Ma fahanteen? Waana loo jeedaa maalinkan maanta inay ku agjajabayso. Nimayhow, dadka hore iyo dadkan isku mid maahan, inaa la fahmaa la isku ogyahay. Soomaalidii oo hadda sagaashamaadkii waa ogeedeen oo muxuu ahayd dowladdii markay dhacdo Soomaalidii aniga aa indhaha kusoo kala qaadna. Waa aragteen hooyaasheen iyo aabayaasheen say u dhadheeraayeen. Soomaalida hadda joogta waa aragteen intay la egegyihiin kulligooda dhammaantood. Nimayahow, sunnada Nabi Maxamed inaa la oofiyo keliya ma ahan inaa gabar yariisa oo maskiina oo ayadaba kobaha ay wadata qaadila inaa lasoo xariista keliya maaha. Nabi Maxamed intaasoo shareeca iyo intaasoo sunno oo ka taga. Maalinka maanta Soomaali iyo Islaamka dhan meelay Nabi Maxamed ka raacsayn salaadaas iyo Qur-aanka la akhrinayo unbaa kasoo harta. Sweden waa meesha ugu yaree khudba jimca laga akhriyo. Bilaadyada muslimiintana waa meesha ugu badan. Masar waa meesha ugu badan ee khudba jimca laga akhriyo waay. Tuugada kow aan baxin, xaqdarrada kow aan baxin, cadaalad darrada kow aan baxin, muxuu ahayd isheeg dadka oo la xushmaynaynin kow aan baxin, wax walba kow aan baxin. Nebi Maxamedna waxaasoo dhan kow uu ahay 100%. Gaalada Nebi Maxamed waxay ka bara jireen akhlaaqda iyo aadaabta iyo wax walba ka bara jireen. Maanta Looma baahna keliya inay nooga soo harto gabaa la guursan karaa. No, no, ya akhi, gabadhan waa gabar maskiine. Waxa looga faa'iidaysanayo waa calashaan waa daruuf jirta waayaan. Daruufahaas inaa la daboola loo baahan yahay. Bal Soomaaliya hala sameeyo social welfare oo dadka dhan waxwatad wax ballan qaada, ciyaalka yariiska kulligooda wax siinaya. Haddaa aragtiin gabar yariisa oo nin lagu daray, haddaa aragtiin sababta loogu daraya waxa weeyaan calashaan daruufo jiraan weeyaan. Arrintaas arrin laga xumaado waay. Ninna ma jeclaa lahayn gabadhiisa inuu ninkaas weynkaa ku daro asigoo gabadhiisa intaas la eg tahay. Ani ma garanayo siyaa loo dhoohdhoohan. Nimanyahow, ilaaha laga baqo. Nin walboo Soomaali ah iyo maamo walboo Soomaali ah, gabdhihiina unax, ilaaha irsaaqada bixiyo. Nimankan waa niman kaliya ka fikirayo bisle, wax kale ka fikiraya ma jiraan. Ani maanta waan ka xishoonaa gabdhaha qaarkiis inaan la hadlo. Wallahi bilahi taala waan ka xishoonaa because I ma la hadli kari. Waxaas leeyahay calashan cunugta maskiinta maxaa kala hadlaysa ayagoo qaangaari weliba qaarkoodaas dhaha wo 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 cadi iska dhig Maxamed Maxamuud. Adinka niman waaweynaa tihiin, garkiina Ciraaq u buuxda, bidaara leedihiin, ciyaal yariisa ka daba ordaysin. War isku xishooda cashan waxa ninka ragga waa waqti waxyaaba qaarkiis inuu ka weynaada loogu talagalay. Cashan nin rag leh oo ciyaal iska no, cashan nin rag eh waa ninka waxyaaba qaar ka weynaado, hore u socdo oo dhaho meeshaan maraa soo joogi jira, waa ka socday. Marka ani waxaan ka codsanaa nimanka Soomaalida, nimanka gabdhaha masaakiinta iska dhaaf. Gabdhihii meel walba nolosha dhanaa nacsi. Hadda gabadhan nin maba la maqashi kara gabdhihii qaarkood. Sababtan maxaa waaye? Nimanka Soomaalida behaviorkood waay niman saqiire oo tacbaani oo calshaan ayaga dhan fikir lahayn oo aragti lahayn oonan karti lahayn oo meelay u socdaan iyo meelay ka soconin jirin. Miyahow, ani waa ka xumay 100%. Gabdhaha masaakiinta oo la dhibaataynaya waa ka xumay, waa kasoo horjeedaa. Taasna waxay jaanis siinaysaa gabdhihii inay communityga nacaan, nimanka nacaan, dowladnimada nacaan, dadnimada nacaan, sharaftii nacaan, la kala go'aan ummadaanay keenaysaa. Arrintaas ha lagala xishoodo. Waa salaamantiin kulligiina dhammaantiin. Nimiyo war ma yeelaysiin? Hal sano dhanaa war idinku daldalooya, anaaba dad ii qabtiin.
Huyu ni mtoto wa miaka 14, aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Umelala jama hujailala na yeye?
Ah, sijalala na yeye.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja?
Oh, ye already kako na mimba. Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Oh, ye.
Huyu ni mtoto mdogo, 14 years. This a kid, this a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako.
Wacha nikwambie.
Eh.
Kulingana na dini yetu na mila ya Kisomali, msichana akishafikisha umri ya kuolewa anaolewa.
Umri ya kuolewa ni gani?
Umri ya kuolewa, mimi mwenyewe nimeona msichana akiwa miaka 9 ameolewa.
Miaka 9?
11 akiwa na mtoto kwa mgongoni.
Mtoto wa miaka 11?
Akiwa 9 ameolewa.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa. Nataka birth certificate yake.
Sawa, serikali ya huyo.
Ah.
Uko? Uko na miaka ngapi?
Eh? Eh?
Mimi sijui Kiswahili.
Haujui Kiswahili?
Haujui Kiswahili? Uko na miaka ngapi? Eh?
14.
Eh? 14.
Hey.
Oh, miaka. Uko na miaka ngapi? Unajua Kisomali? Eh? Wacha nipigie Msomali aniambilie akuongeleshe.
Nipe nini zake.
Patie birth certificate yake mzee.
Birth certificate. Leta.
Msichana, ulifanya harusi? Ulifanyishwa harusi? Wewe?
Wewe ndio baba.
Wamba, wewe ndio baba. Hii ni kitambulisho yako.
Wewe ndio baba?
Ni baba yake inaitwa hivyo lakini
Wewe unaitwa Ahmed Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Ni wewe?
Eh, si mimi ndio hivyo.
Sasa wewe ndio bado baba yake kwa birth certificate. Hii uliforge wapi? Mzee, angalia hapa. Hii si ni Abdi Gafar, Abdi Gafar, Ahmed, Ahmed, Yusuf, Yusuf. Eh? Wewe unakula mtoto? Mzee, umechukua mtoto. Eh? Mzee, huyu ni mtoto mpaka kitambulisho, umefake birth certificate, wewe ndio baba. Hapa ni kesi ya mzee ambaye ameamua Kwamba atachukua mtoto mdogo wa under age kama bibi. Mtoto tumeambiwa miaka yake ni 14, hata hajafika 18. Mzee ameenda aka fake birth certificate, ndio hii. Anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Amezaliwa 1980. Na mtoto huyu hapa amechukua kama bibi, yeye ndio birth certificate amefake akajiita Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Huyu mtoto ni kama aliiba hata kutoka Somalia ama nchi nyingine ama huko nyumbani.
Acha kulia. It's okay.
Huyu mtoto mpaka analia, mtoto ameteswa. Mtoto ameteswa mpaka analia, mnaona mtoto analia.
Nitakusaidia. Sawa?
Kwa hivyo mtoto ameteseka sana.
Hello?
Ongea na yeye Kisomali huyu.
Sawa.
Eh.
Hello, habar yar.
Hee.
Magacaa?
Canab.
Canab ayo?
Canab Diqsaar.
May aabaha runta magaciis?
Hee, aabe runta Canab Nuur.
Ah.
Muulize hiyo maswali. Muulize.
Canab maxaa lagugu daraa?
Canab Nuur.
Kuna majina yake anaitwa Canab Nur.
Eh.
Meeqay sanaa jirtaa?
Hee.
Meeqay sanaa jirtaa?
Meeqa sano? 10.
Ah. Ninkan muu ku qabaa?
Haa.
Anasema huyu ni bwana yake.
Huyu. Na bado ndiye ako kwa birth certificate. Hebu muulize mama yake na babake wanaitwaje?
Baba ameniambia anaitwa Nur.
Msaidie.
Hooyada magaceed?
Hebu nisaidie hiyo baba.
Ah.
Baba anaitwa Nur. Hebu nipatie na hiyo ID.
Hooyada.
Baba anaitwa Nur.
Eh.
Na sasa hapa tuko na baba anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf, ambayo ndio iko ID ya huyu suspect.
Eh.
Huyu amemuoa, amefake birth certificate kama babake.
Eh, ni
Hebu muulize ako na miaka ngapi?
Habar, meeqay sanaa jirtaa?
14 jira.
Anasema 14.
Miaka 14. Huyu ni mtoto wa miaka 14. Hebu muulize. Alikuwa amefika class ngapi kabla aolewe na huyu mzee?
Iskuul ma dhigataa habar, galaaskee dhigataa?
Tuition dhigtaa.
Hajaenda shule, anasoma tu tuition kwa nyumba.
Eh.
Eh.
Na sasa hebu huyu mzee walikuwa wanajuana ama alimpata aje? Hebu muulize.
Kama ni arrange marriage hivi ama?
Walitoana wapi na huyu mzee?
Habar yar.
Hee.
Ninkaan odayga intee iska hesheen?
Hee, hooyaday igu dartay.
Hooyadaa kugu dartay?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Anasema ni arrange marriage. Anajuana na mamake huyu jamaa, huyu mzee anajuana na mamake.
So mama pia ni suspect, anafaa kushikwa.
Eh.
Hebu muulize ni Mkenya ama ni wa wapi? Nyumbani.
Intee ku dhalatay habar, guriga intee waay?
Mandera.
Mandera ni Mkenya.
Ametoka Mandera.
Huyu ni Mkenya. Huyu ni mtoto anafaa kuwa shule saa hii grade 10 ama grade 4.
Eh.
Grade 4, grade 5. Ameolezwa, ameozwa mwanaume ambaye amekuwa akilala naye anamtesa, baada ya mtoto, huyu ni mtoto, huyo mzee anamtesa, mtoto anaumia, mtoto analia usiku badala ya, unajua huyu ni mtoto.
Huyu ni mtoto kabisa, akimkamate huyu mzee na wapeleke mpaka kotini ndio tujue.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto wa under age. Wanatuharibia sisi kama Waislamu, wanatuharibia dini sasa.
Umelala jama, hujailala na yeye?
Ah, sijalala.
Na yeye na mnakaa kwa nyumba moja?
Msichana.
Eh.
Mzee, unataka tuende tufanye examination kwamba hujalala na yeye?
Tufanye examination.
Eh, si mnaweza fanya.
Mtoto ni virgin?
Eh.
Ni virgin na unakaa naye kwa nyumba na umemuoa.
Unaelewa lugha ama uongeleshe Kiswahili?
Wati umelala na yeye?
Unanidanganya, si ndio? Nimekuuliza.
Unadanganya ati hujalala na yeye na ushalala na yeye na unatesa yeye. Watu wenye wametupigia simu si walisikia mtoto akilia usiku bara mtoto enjoy. Yaani mtoto sababu ni mtoto analia.
Unalala na huyu msichana?
Si utafute mama mwenye atakuwa anaenjoy, watu wajue wakipita nje wanajua ni kitu mzuri.
Mimi huyo msichana nimeoa.
Umeoa na
Hata kama umeoa hauruhusiwi kulala na under age.
Unalala na under
Ni karatasi wameandika ya mkono. Ati hii ndio marriage certificate, hii karatasi ya kitabu.
Already kako na mimba.
Hmm?
Si kameniambia kakikula kanatapika.
Ashaweka mimba already.
Oi.
Huyu ni mtoto mdogo, 14 years. 14 years.
Tarehe 2 mwezi wa 9 2020.
You know, this is a kid, this is a baby. This is a baby. Mami, pole, acha kulia. It shall be well. It shall be well. Hata kama uko na hiyo, utasaidiwa, utapata mtoto, utarudi shule, usome, ulee mtoto wako. So for those who are watching me tonight, niko hapa na Shiko na niko hapa na Mama Boaz. Huyu ni mtoto wa miaka 14, aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12. Huyu mtoto ameteswa. Tulipokea ripoti kwamba huyu mtoto usiku analia baraya kwa sababu anateswa na huyu mzee. Majirani waliopiga simu ilikuwa ni soja na wale ambao wako hapa, na pia ni neighborhood hapo nyuma ndio ilikuja complain, mbona kelele inatoka hapo kwenu. Walipofika wakapata ni huyu ni mtoto aliyeolewa anateswa na huyu mnyama huyu. Haya nimuite mnyama. So tumekuja kuangalia, tumefuatilia kitambulisho, birth certificate ambayo ako nayo fake, ambayo inaonyesha huyu anafaa kuwa na 17 years na hafai kumuoa. Ina baba, jina ya baba ni the same, anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf. So hii ni fake birth certificate, hata imelaminatiwa inakaa fake tu vile imetengenezwa, ile karatasi ile ya kukatwa ni ya River Road, si original hii. Alafu mtoto amekataa majina ya babake, sio hayo. Huyu mzee huyu babu ametesa huyu mtoto. So tumerespond nikiwa na wenzangu hapa, tumerescue huyu mtoto na ashamweka mimba already. Hiyo ndio inauma sana. Baba wa 46 years amepea mimba mtoto wa 14 years ambaye anafaa kuwa mtoto wake, dota wake. Huyu mtoto anafaa kuwa shule kama watoto wengine, na yeye ndio huyu hapa, hata hana aibu. Anasema dini inamruhusu aoe hata mtoto wa miaka 9. Sijui mimi kama dini ya Kiislamu inaruhusu mtu oe mtoto wa miaka 9 alafu unatesa mtoto wa miaka 9. So tumeweza kurescue huyu mtoto, atapelekwa kwa rescue center, mamake atashikwa na huyu pia atashikwa. Marriage certificate ni karatasi. Hebu leta hiyo karatasi. Marriage certificate ni karatasi ya kitabu, ati ndio marriage certificate. Karatasi ya kitabu ndio wameandikiana, ati ndio marriage certificate. Ni uchungu sana kuona mzee kama huyu anatesa mtoto. Mzee, hata huyu mtoto yenyewe hata utasikia utamu gani? Huyu mtoto hata hana mafuta kwa mwili, utatoa nini hapo?
Mosiria, tunaomba utuulizie Wakenya wenye wako kwa hiyo dini.
Ndio.
Tuko na senior government officials, watoto wao wameolewa na miaka 12.
Tuko na Waislamu kutoka kwa dini yako, wale wakubwa wakubwa kwa serikali, watoto wao wameolewa na miaka 9. Kuna Msomali yeyote ama Muislamu ambaye kwa serikali mtoto wake ameolewa na miaka 9 ama ngo kwa kampuni ako na biashara kubwa mzee? Eh? Hata Mheshimiwa Duale msichana wake ameolewa na miaka 9.
Tunaomba tuambiwe hiyo.
Eh? Tunataka tuambiwe hiyo kama dini ndio inaruhusu ama masheki wenye wako kwa hizi mamoski zote watoto wao wameolewa na miaka 9.
Na watu wanasema wako 60
Na wewe watu wamesema uko 60 years hata ID umefake.
Wanamjua?
Unatesa mtoto mzee.
Unajulikana.
Wewe huna aibu? Hauna aibu? Hata ashtuki? Hauna aibu?
Ongelesha unasema miaka.
So huyu ni mtoto, huyu mtoto tutampeleka, mam, utakuwa safe. Utarudi shule, utasoma, utakuwa daktari, kama utakuwa na mtoto utamlea. Sawa? Ukifikisha 18 years hutakuwa na shida na wewe ukitaka kwenda kwa mzee wako.
Huyo mtoto utalea wewe? Huyo mtoto ako kwa tumbo utalea?
Utalea huyo mtoto akizaa?
Utalea?
Ama ataenda wa mtoto mwingine.
Ama utaenda kuoa tena mtoto mwingine?
Mimba.
Huyo mtoto amebeba kwa tumbo utalea?
Utalea ama huyo pia utaoa? Huyo utaoa?
Tamlea.
Utalea? Utalea ukiwa jela? Wewe ghasia kwenda huko wewe.
Wewe unaenda jela by the way. Wewe umeenda jela. Hii ni ya jela hii.
Unaoa mtoto una
Mzee, unajua mtoto ako na infection kwa mdomo. Mpaka ana bleed. Eh? Mzee, alikuwa ananyonya. Mrija alikuwa ananyonya. Mami, alikuwa anakuforce unakula hiyo kitu.
Nikanirudisha.
Mimi niko na rescue moja naenda 44.
Huyu alikuwa ananyonyesha mtoto by force.
Nini ishaenda?
Mzee, huyu mtoto umemuumiza mpaka kwa mdomo. Kwa mdomo ni kama alikuwa ananyonya mpaka akona oral thrush hapo ile infection. Wewe, alikuwa anampatia kitu yake unanyonya? Unaona? Ali wewe mzee. Hiyo ni tabia mbaya. Wewe mtoto ako na infection.
Unanyonyesha mtoto wako.
Akaa hapo.
Tolewa pingu.
Ako wapi? Huyo afungiwe kabisa aende Kamiti. Tumeweza kuhand over huyu suspect kwa polisi ili aweze kuchukuliwa hatua, na pia mtoto anahitaji aende hospitali akapimwe, pia angaliwe kwa sababu amempatia mimba, pia angaliwe hali yake. Pia mtoto ana bleed kwa mdomo, na mtoto ametuambia kwamba huyu mzee alikuwa anamforce anamnyonya, so hiyo kumnyonya imempatia infection, na mzee ako na skin disease, hiyo infection imempatia oral thrush, amemuumiza sana, ni uchungu sana, na hii kesi tutafuatilia hadi tuhakikishe kwamba huyu mzee amefikishwa kotini na mtoto amepata justice. Mtoto amelia, amesema asiachwe kwa huyu mzee, amemtesa, alifosiwa kuolewa na yeye cha nguvu, na ni kama huyu mzee alimuiba kwa sababu ya deni walikuwa nao na wazazi. Na yule ambaye ako na such a case ya mtoto ambaye ameolewa akiwa mdogo, tupigie simu. Namba ya simu ni 0720836634. Usiombe school fees.